Ukiangalia Mathayo 13 na kuanzia mstari wa 18, Yesu alipeana mfano wa mbegu kama neno la Bwana, na tulisema ya kwamba as we dwell in the secret place of the Most High, jambo moja ambalo ni muhimu sana ni kujua ni nini Mungu amesema juu yako, ili kwamba uweze kukaa mahali Mungu angelitaka ukae. Nilisema ya kwamba sauti za watu ni nyingi, sauti za news ni nyingi, sauti za mataifa ni nyingi sana, lakini ni vyema mpendo kukaa na kuuliza Mungu, what are you saying about me? Mungu naye anasema nini juu ya maisha yangu? Mungu naye anasema nini juu ya kazi yangu? Mungu naye anasema nini juu ya maisha yangu? Asante sana, tuko live on Facebook. My Facebook page kwa kawaida ni Anderson Mwiti. If you type Anderson Mwiti, Anderson, utapata page yangu ya Facebook, and I want to thank God so many are already joining. Mungu awabariki sana. Ukitaka mpendo kuishi maisha mazuri, jua ni nini Mungu amesema juu yako. Kuna watu ambao leo wamekata tamaa kwa sababu ya maoni ya watu. Leo wamejiuzuru kwa sababu ya kile walisikia watu wakisema. Leo wamevunjika moyo kwa sababu walisikia jirani amesema. Nilisema juzi mpendwa, if you consider the life of Joseph, ya kwamba wale waliongea ubaya wa Joseph kiasi kwamba cha kusema amekufa, they are not his neighbors, they are not relatives wa mbali, it is his own brothers ndio wanafeki kifo cha Joseph, ndio wanafeki ya kwamba Joseph amekufa. Wanachinja kondoo, wanapaka damu kwa nguo za Joseph, wanapelekea baba, wanamwambia Joseph amekufa. You can imagine, they are not even wondering, huyu mzee tukimwambia hii story si anaweza kufa kama Eli. Yani they are so determined, yani they are so determined on doing evil to Joseph kiasi kwamba they care about nothing. I want to tell you, my brother, my sister, wakati uovu umeingia wanadamu, wakati uovu umeingia mwanadamu, maandiko inasema in the last days kuna watu roho zao zitakuwa seared with the iron, yani zitakuwa zimechomeka, conscience zao zitakuwa zimekufa. Kuna watu mpendwa, shetani akiwaingia kufanya mambo mabaya, they don't care about the results, they don't care about what will happen from there. Their mission is to commit evil, their mission is to do evil. They don't care about anything. They just want to see you sacked from your office. They just want to see your business down. They don't care that you have children to bring up. They don't care that you have school fees to pay. They don't care that you have a rent to pay. They don't care that you have a family to bring up. When evil is in a man, when evil is in a woman, they don't care you have stayed with a person. Umekaa na mtu miaka 20, baada ya 20 years when you are older, miaka imesonga, ndio unasikia mtu ameambia dada wa wengine toka uende. Unashindwa, don't you care about this woman? Umekaa naye for 20 years, ulimchukua akiwa over 25 years, at 45, at 50, unamwambia atoke aende wapi? But what I'm saying is this: when evil enters a man, when evil comes in the heart of a man, they care less. Hawajali kutakuwaje, hawajali kunaenda kuwa namna gani, hawajali juu ya future yako. But I'm here to say in the name of Jesus, today, whatever evil is planned against us in 2026, we are reversing it in the name of Jesus. Whatever evil is planned against us, in Psalm 21:11, mwandishi anasema ya kwamba they schemed evil which they were not able to perform. I'm saying today, by the declaration of our mouth, by the confession of our tongue, whatever is planned evil against us in 2026, we are saying it shall not see the light of the day. In the mighty name of Jesus Christ, every evil designed to come against us, every evil designed to attack us this year, we are saying it shall not see the light of the day. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God, we are holding unto the word of God. We are holding unto the word of God. We are holding unto the word of God, because the word of God is key. It is life.
It is sharper than a double-edged sword to the dividing of the soul and the spirit, the bone and the marrow. We are holding on to what Jesus has said. He told Peter, I have heard Satan ask that he will sift you like wheat, O Peter, but I have prayed for you that when you return, you shall strengthen your brethren. We are holding unto the word of God that the beginning may be small, but we shall end greatly in the name of Jesus. We are holding unto the word of God that this is the day the Lord has made. We will surely rejoice and be glad in it. We are holding unto the word of God that weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. We are holding unto the word of God that the righteous in 2026 will be as bold as a lion. We are holding unto the word of God that the lion may lack and the young lion may lack meat, but we and our children will never lack anything good. We are holding unto the word of God that in the year 2026 our children shall be mighty in the land. We are holding unto the word of God that is sorrow and tears will not be our portion in the year 2026, but we are putting on the garment of joy and gladness. We shall sing and celebrate the doings of the Lord in 2026. I pray for you, my listener, that 2026 you shall not be a spectator, but you shall be a partaker of what God is doing in our lives. In the mighty name of Jesus Christ, Son of God, we are holding on to the word of God. Yesu akasema, ashikaye hili neno, he shall know the truth, and the truth shall set you free. I am declaring freedom in the year 2026. Freedom from every demonic oppression, freedom from every wickedness, freedom from every plan and the attacks of Satan in the mighty name of Jesus Christ. Yesu akasema, shikeni hili neno, na tuliachia Alhamisi tukiwa tumeangalia mbegu ambayo imeanguka juu ya mawe, and the Bible said ile mbegu ilikosa mahali pa kuingiza mizizi kwa sababu iko juu ya mawe. Oh my Father, my God. Yesu akasema ile mbegu ambayo ilianguka juu ya miamba, wakati matatizo and the persecution came, wakati persecution came, naye aliyepandwa kwenye miamba, huyo ndiye alisikiaye neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda tu. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya neno, mara anachukizwa, mara amechukizwa, mara amechukizwa, mara amekwazwa, mara sitaweza kuendelea, mimi nimekwazika kwa sababu hakuna mizizi. Na kuombea mpendo msikilizaji, wacha ili neno lipate mahali ya kuingiza mizizi katika moyo wako in the mighty name of Jesus, ya kwamba uitwe majina bado utaendelea na kazi ya Bwana, ya kwamba upingwe bado utaendelea na kazi ya Bwana, ya kwamba dada Mungu amekuita despite everything that happens in your life in 2026, you shall hold on to the word of God, because the Bible saying that those who are planted, not those who are visitors, but those who are planted in the house of the Lord, they shall flourish in the courts of the Most High. They shall bear fruit in their own age. I pray for you, my brother, you shall not be a visitor to the world, you shall not be a visitor to the house, but you shall be planted in God. Mungu akamwambia Joshua, hili neno likae kwenye moyo wako na kwenye kinywa chako. You shall meditate upon it day and night, and then you shall make your way prosperous. May this word find a place in your heart. We shall be looking further at the power of the word as we go to church, because we shall be looking at the weapons of war. And the word of God is one of the mightiest weapons of war.
I pray for you, my listener. May you hold on to the word of God. May you hold on to the word of God. May you hold on to the word of God. Jesus tells Peter, throw down your nets. Peter anamwambia Jesus, I have been here over the night. Nimekaa hapa usiku mzima. Yesu anamwambia we rusha nyavu. Peter anamwambia ndio, kwa sababu umesema, because of your word, because of your word, I will cast down my net. I pray for you, my listener. May you receive this word today. Najua umepitia mambo mazito, but receive the word of God today. That weeping is for a night, but joy comes in the morning. May you receive the word of God today. I know you have been through the fire, but my God is saying that through the fire, He shall not leave you. Through the mighty waters, He shall be with you. I know you have been hated, but receive the word of God today. That Jesus saying, if the world hates you, know that it hated me first. Oh, my Father, my God, may you receive the prophetic word. For the Bible saying, by the word of a prophet, Israel was delivered out of Egypt, and by the word of the prophet, they were established. I pray for you today. May your heart receive this word from your prophet today. Receive this prophetic word today, that in 2026 will be different from 2025. I have been in prayer. I have been waiting upon God, and I know that this year there are doors that God is opening up. There are miracles that God is working in the year 2026. Niliona Mungu akiinua watu. Niliona Mungu akibadilishia watu maisha. Niliona Mungu akitengeneza njia mahali hakuna njia. Pastor, what do I need to do? Just believe. Just believe. Just believe. Just believe what I'm saying to you. Nimemuona Mungu akitenda. And I know that even in your life, in 2026, God is still going to do something new. In the mighty name of Jesus, your blessing will not be taken away. Baraka zako 2026 hazitabadilishwa na mwingine. In the mighty name of Jesus, njia zako hazitafungwa, baraka zako hazitachelewa. I pray for you. Just believe that our God is able. For with God all things are possible. Just believe God. Just trust in God, and He is able to do what He has promised to do. Na maandiko inasema mbegu ya tatu tuliangalia ya kwanza iliyoanguka barabarani, ya pili ya Alhamisi tukaangalia iliyoanguka kwa mawe, na leo nataka tuangalie mbegu ya tatu. The Bible say, naye aliyepandwa kwenye miiba, aliyepandwa kwenye miiba, huyu ndiye aliyesikiaye neno la Bwana, na shughuli za dunia, shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga hilo neno likawa alizai. Oh my God. Kumbe neno uzaa, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Neno uzaa utajiri, lakini linaweza zuiwa kuzaa. Neno uzaa wokovu, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Neno uzaa hekima na maarifa, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Neno uzaa ufalme wa milele. Oh my Father, my God, umilele uko katika neno, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Maandiko inatuambia leo hii mbegu ilianguka kwenye miiba ikamea vizuri, lakini ilipoanza kukomaa ikachongwa na ile miiba, haikuweza kuzaa. My Father, my God, oh, nisaidie Bwana 2026 nisije nikazuiwa kuzaa, neno lisikose mazao ndani yangu, in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Kumbe neno uzaa, lakini linaweza kuzuiwa. Kumbe neno uzaa kazi njema, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Kumbe neno uzaa jamii nzuri, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Kumbe neno uzaa maisha mazuri, lakini linaweza kuzuiwa kuzaa. Yesu akasema ya kwamba mbegu ya tatu sio kumea, haikumea. Mbegu ya tatu si mizizi, haikumea. Ilimea hata mizizi, lakini ilipoanza kukua ikachongwa na miiba.
Ikiwa chini kule, miiba haikuwa na shinda nayo, kwa sababu miiba ilikuwa inaona kakitu kadogo, akaleti competition ya chakula, akaleti competition ya rotuba. Lakini ilipoanza kumea, ilipoanza kukua, miiba ikaanza kuona aya, kumbe huyu anakuja hapa kushindana na sisi. Miiba ikasema huyu tutachonga, huyu tutafinya, asiweze kuzaa mazao, asiweze kuwa na faida, asiweze kuona faida ya neno, asiweze kuona faida ya kwenda kanisani, asiweze kuona faida ya kuimba kwaya, asiweze kuona faida ya kuwa kwa praise and worship, asiweze kuona faida. Wapendwa, leo nataka niwaambie, yule atumikiaye Mungu kwa roho safi, maandiko inasema ya kwamba you shall surely receive your reward. Oh, do not be weary of doing what is good, for there is a reward for you. Oh, my Father, my God, be steadfast and be immovable, for our labor in the Lord is never in vain. Oh, my Father, my God, kuna watu ambao hutumikia Bwana, kuna watu ambao huanza vizuri wakimtumikia Mungu, kuna watu ambao waliamua kutumikia Bwana, wamemea mizizi, wameanza kukua, wameanza kuendelea katika huduma, lakini Yesu anasema ya kwamba kando na kumea vizuri, kando na kuanza kumea, sio lazima wazae mazao, wanaweza zuiwa kuzaa mazao. Tazama hii mbegu imepitia process ya kufa, imekufa, imeanza kumea, yani imepitia tu maneno, imepitia mambo mazito, imeanza kupasua the ground, ikapasua ground, ikaanza kutokelezea, imeanza hata kumea matawi, lakini miiba iko pale, ikasema hapana, hatutakuzuia uzae, hatutakuzuia, hatutakuruhusu uzae hapa, hatutakuruhusu uendelee. Mungu anatuambia wapendwa, siku ya leo ya kwamba inawezekana baada ya yote uliyoyafanya my sister, baada ya yote uliyofanya 2024, 2025 na mwaka wa 2026 ni mwaka wako wa kuzaa, ni mwaka wako wa kunawiri. Maandiko inatuambia pamoja na yote uliyoyafanya, umefunza Sunday school, umejitolea kuosha kanisa, lakini inawezekana wakati wa kuzaa mazao ikosekane. Yesu akasema, tazameni mambo haya, kuna mambo inaweza kuwazuia kuzaa wandanda, kuna mambo inaweza kuwazuia kuzaa wapendwa. Akasema ya kwamba watu wenda wanaendelea, wanalichukua neno, mchungaji amehubiri, amelishika neno, lakini anapotoka kule, lile neno, anapotoka kule anakutana number one na shughuli za dunia. Oh my God, shughuli za dunia, shughuli za dunia, shughuli za dunia. Kiingereza inaita the cares of this world, the cares of this world, the cares of this world. Yesu aliangalia watu in Matthew chapter 6, akaona vile watu wanahangaika, akaona vile watu wana mahangaiko mengi, akaambia wanafunzi wake in Matthew 6:33, kwenu nyinyi msihangaike, kwenu nyinyi msihangaike, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hizi vitu zote zitawafuata. Leo badala ya kutafuta ufalme, watu wanahangaika, nani atatusaidia? Tutakimbia wapi? Tunaenda Nairobi, Mombasa, wapi, kila mahali, shughuli za dunia. Mpendwa, ni vizuri kujua Mungu ubariki kazi ya mikono yako. Ni vizuri mpendwa kujua hautalala, maana Mungu ubariki unachokifanya. Lakini mpendwa, ni vizuri kujua ya kwamba your efforts are nothing without God. Kuhangaika kwako ni bure bila Mungu. Nasema kuhangaika kwako ni bure bila Mungu. Asipojenga nyumba, wajenzi hujenga bure. Asipolinda muji, walinzi hulinda bure. Mahangaiko yako mpendwa bila Mungu ni ya bure. Mahangaiko yako ya kutafuta pesa bila Mungu ni bure. Unaweza kuzipata, lakini usikule.
Matunda yake. Mahangaiko yako bila Mungu ni ya bure. Tumeona wengi wamezipata, lakini hazikuwasaidia kwa sababu Mungu hakuwa pale ndani. Mungu hakuwa pale ndani katika mapato yao, katika vitu walizo nazo. Hawana sehemu ya Mungu ndani ya mali yao, hawana sehemu ya Mungu ndani ya vitu zao, hawana sehemu ya Mungu ndani ya pesa walizo nazo. Mahangaiko ya dunia, mahangaiko ya dunia, mahangaiko ya dunia, shughuli za dunia, mahangaiko ya kila asubuhi. Mungu hayuko katika pesa zako. Anasema lete fungu la kumi, naye atakemea muharibifu kutoka kwa mashamba yako. Wewe unasema hapana, hata hii fungu la kumi wacha niweke iongezeke. Mahangaiko ya dunia, yani unaona hapana, hata nikitoa sadaka leo pesa zangu zinapungua. Pendwa, cast your bread upon the waters, after many days you'll find it. Shughuli za dunia, shughuli, yani watu wako na shughuli, shughuli, wameshughulika kutoka Jumatatu asubuhi mpaka Jumamosi usiku, na hata leo Jumapili asubuhi bado ni shughuli. Yani hauna hata nafasi ya kwenda kushukuru Mungu. Kuna watu hauna hata nafasi hata ya kupumzika jamani, hata ya kwenda kushukuru Mungu. Umwambie Bwana nashukuru ya kwamba for the last 6 days Bwana nimeenda kazi vizuri. For the last 6 days nimeamka nikienda kufanya kazi. Bwana umebariki kazi ya mikono yangu. Jamani, hata siku ya saba bado ni shughuli. Yesu anasema ya kwamba shughuli za dunia zinaweza kukuzuia ukazae matunda, pamoja na kumea vizuri, pamoja na kupasua ardhi, pamoja na mahali umefika. Shughuli za dunia, shughuli nyingi mpendwa, zinaweza kufanya ukakosa. Kumbuka John 15, Yesu alisema lazima tawi liunganike na mzabibu ndiposa liweze kuzaa. Lazima tawi liwe limeshikana na mti ili kwamba liweze kuzaa. Ukiangusha tawi kutoka kwa mti, uende na panga ukate tawi la avocado na lianguke. Pendwa, hata kama lilikuwa na matunda ambayo iko karibu kukomaa, itaanza kukauka, kwa sababu nguvu za matawi, nguvu ya tawi iko katika mti. Nasema the power, the strength of a branch is in the tree. The food of the branch is in the tree. Everything is from the tree. Pendwa, nataka nikuambie, unaweza kuhangaika, unaweza kushughulika, lakini kama haujaunganika with your source, haujaunganika na Mungu aliyekuumba, haujaunganika na source of your strength, haujaunganika with the source of wisdom, haujaunganika with the source of favor, haujaunganika with the source of healing, haujaunganika na the source, unaweza kuwa na shughuli mingi, but at the end of the day you have nothing to show. Shughuli, but at the end of the day bado hauna chochote cha kuonyesha. Na kuombea siku ya leo mpendwa, ya kwamba usishughulike siku zote mpaka Mungu akakosa nafasi katika maisha yako. Unaweza kushughulika, unaweza kosa kupumzika, unaweza kosa kwenda hata kanisani kwa sababu ya shughuli, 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 lakini baada ya yote you still have got nothing to show in your hands. Yesu alisema ya kwamba inawezekana ukashughulika sana, ukashughulika sana, lakini baadaye hauna mazao, baadaye you have got nothing to show, baadaye hauna chochote cha kuonyesha. Nimeona watu wametoka kanisani kwa sababu ya shughuli, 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 shughuli. Watu walikuwa wakutegemewa, lakini shughuli, shughuli. Na baada ya yote ukiwauliza sasa, hii wakati wote what do you have? Hakuna shughuli. Unashughulika zinaishia kwa shughuli, unashughulikia zinaishia kwa barabara, unashughulika zinaishia kwa kwenda mahospitali, zinaisha tu hivyo hivyo. Shughuli nyingi, shughuli nyingi, kwa sababu hakuna ulinzi. Mimi nakuombea mpendo msikilizaji wangu, know that God cares. Nini hufanya Watu wakashughulika sana. It is lack of faith. I'll be teaching this more in the church. Watu wengi hawana imani kwa Mungu ya kwamba Mungu, I can dedicate this day unto you, and as I return tomorrow, as I return to my work tomorrow, ninajua Mungu utanirejeshea kila kitu. Many people don't believe in God. Many people don't have faith in God. That in God today I can dedicate this day unto you, that I go to worship you and praise you, and I know that as I open my business tomorrow, Mungu utaniletea wateja. Many people talk about in God, but they surely don't believe in God. I have seen them. I have walked with them. They have gone when they have nothing to do. Lakini shughuli zikitokea, wanaweka Mungu kando, wanaenda kwa shughuli. Yesu anasema shughuli za dunia zitakuzuia kuzaa matunda, zitakuzuia, it will cut you off. Maana shughuli zitakukata kutoka kwa the real tree, zitakuondoa kwa Mungu. Shughuli zitakuondoa from the source of your water, itakuondoa. Mungu aliambia Jeremiah, Israeli wamefanya dhambi, yaani wameenda kutafuta maji yao wenyewe, wameenda kujichimbia mashimo yao wenyewe. They have gone to dig their own cisterns, cisterns that do not hold water. Mpendwa, yaani Mungu akufanye uzaliwe, ukue, uepuke accidents za barabara, uepuke magonjwa, uepuke corona, uepuke yote. Until today you don't believe ya kwamba unaweza kumwachia siku hii na umwambie Bwana, this is my day of just worshiping you, just basking in your presence and telling you thank you, Lord. Yani after all that God has done for you, you don't believe that you can give him a day of worship and praising him and he continues to bless you. Lakini sasa angalia, shughuli zimekuingiza katika masafari yasiyo na maana, shughuli zinakuingiza katika mikutano ya Jumapili isiyo na maana, mashughuli, mashughuli, mashughuli. At the end of the day, what do you get out of it? Look at number 2. Yesu akasema kitu ingine ambayo shetani hutumia kuchonga na kufinya watu wasizae matunda. It is the deceitfulness of riches. Yesu anauita udanganyifu wa mali. Hakusema mali, alisema udanganyifu wa mali. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi udanganywa na mali. I tell you, wealth can deceive you. I tell you, riches have deceived people. Pesa na mali, utajiri umedanganya watu. Oh my Father, my God, ni watu wangapi walikuwa wanamtumikia Mungu wakati hawakuwa na chochote, lakini walipopata kakitu kadogo tu, kadogo tu, udanganyifu wa mali. Pesa zinaweza kukudanganya mpendwa. If money becomes your master and not your servant, hear me well. If money becomes your master and not your servant, money will deceive you. Money will cheat you. Pesa itakudanganya ya kwamba pesa ni kila kitu. Pesa itakudanganya ya kwamba inaweza fanya kila kitu. But I want to tell you, money will never buy you peace. Money will never buy you joy. Money will never buy you a good family. Money will never buy you a good home. Money, money, money. Udanganyifu wa mali. Ni wadada wangapi walikuwa wanaimba kanisani, lakini wakakutana na Prado, wakakutana na gari, wakakutana na kupelekwa supermarket, wanasukuma troli kubwa. Udanganyifu wa mali. Baada ya muda kidogo, aliyekuwa anasukuma troli anapigwa mateke, anaondolewa nje. Udanganyifu wa mali, udanganyifu wa mali. We have seen so many deceived by the riches of this world. Yaani udanganyifu wa mali. People have been deceived by riches. I tell you, riches can be deceitful. If you don't handle riches well, remember it is the will of God for us to prosper. It is God who made Abraham rich. But I want to tell you, Abraham never allowed his riches to become his master.
He never allowed his wealth to become his master. Pamoja na utajiri wote Ibrahimu alikuwa nao, he still used to build altars for God. Pamoja na utajiri wote Ibrahimu alikuwa nao, Mungu akimwambia nitolee dhabihu, Abraham was ready to go and sacrifice to God. What has riches done to you, my sister? What have riches done to you? Look at the way you are being deceived to leave God. Ati leo ndio siku ya kupelekwa outing. Look at what riches are doing to you. Yaani pesa kidogo kidogo danda zinakuondoa kwa Mungu aliye na mpango mzima wa maisha yako. Utajiri mdogo mdogo, pesa kidogo kidogo, outing ya siku moja, siku moja tu, outing tu ya siku moja, utajiri kidogo kidogo unakuondoa uweponi mwa Mungu aliye na mpango mzuri juu ya maisha yako. Udanganyifu, udanganyifu wa mali. Ni watu wangapi walianza jamii wakiwa hawana chochote, wamelala chini, wametembea wakiteseka, lakini mzee alipoanza kupata pesa kidogo, udanganyifu wa mali ukamuingia. Ndio alianza kuona huyu mama sio mzuri, huyu dada mwingine ndiye mzuri, huyu ameanza kuzeeka. Hey, hey, hey. Huwa napenda kuambia wasichana, jua hata wewe siku moja utazeeka. Usivunje boma ya mtu in the name of you are beautiful. I want to tell you, I want to tell you as a prophet of God, whatever you sow, I guarantee you, kama hautaivuna mwenyewe, watoto wako wataivuna. Because the Bible is clear. Whatever you sow, you shall reap. If you make another woman cry, another one will make you cry. If you make another man cry, another one will make you cry. I want to tell you, my sister, usiondolewe kwa Mungu kwa sababu ya udanganyifu wa mali. Don't get out of the ways of God because of little wealth, because of a small car, kwa sababu ya gari moja. Oh my God, I visited a man another day. Mpaka nikaanza kuuliza. I was asking a person who works for him. Nikamuuliza huyu mtu hata magari yake kweli anajua? Akaniambia, imagine he doesn't know. Can you imagine mtu anafika mahali, yani ukienda kwa yard ya magari, you think that it is that, hey, there are things on this world, my brother. Kuna vitu katika dunia hii, na huyo mtu ukikutana naye hata huwezi fikiria ako na chochote, lakini kuna mwingine, yani Mungu kukuonjesha tu kabaraka, yani a taste of a blessing, one car, one car, one house, yani nyumba, kanyumba kamoja tu ndio katakufanya leo huwezi enda kanisa. You know, today I'm cleaning my house. Hey, do you know a house? Do you know a house? Do you know what a house is? A house. Hey. A house. Hadi leo Mungu amekuinua tu kidogo dada. Amekutoa kwa single room, amekupeleka kwa double room. Sasa hata ibada leo utachelewa. Yaani hata ile praise ulikuwa unaenda kuimba leo utachelewa. Eti kwa sababu sasa, you know, pastor, I have to clean my house. Jesus Christ of Nazareth. Na kuombea mpendo unapoondoka kwenye hii studio. Jichunge na udanganyifu wa mali. Jichunge na udanganyifu wa mali. Jichunge na udanganyifu wa mali. Money and wealth will get you out of God, but I want to tell you it cannot sustain you outside God. Let me close with that. Wealth will get you out of God if you allow wealth to become your master. I told God, whatever you give me, it will never be my master. I will praise God when I am a multimillionaire, just as I used to praise him when I was a youth. The way I used to dance for Jesus in my youth, I do it today. And even when God prospers me, I shall still be praising my God. Deceitfulness of riches. Vitu zitakuondoa kwa Mungu, but they cannot sustain you outside God. I pray for you. Return to God. Pendwa, dada, rudia Mungu. My brother, return to God. Don't be deceived. Mbeleni huku unasafiri Sunday kwa sababu kuna shinda ya matatu.
Lakini tangu Mungu akupe gari ya kwanza, leo huwezi onekana tena. Now because now you don't have to stay kwa barabara. Deceitfulness of riches. Riches have wings, my brother. Riches have wings. Yesu alipeana mfano wa jamaa mmoja alitajirika, kasema roho yangu sasa kula unywe upumzike, kula unywe upumzike. Akaambiwa hiyo siku wanahitaji roho yako. Deceitfulness of riches. Deceitfulness of riches. Mungu akusaidie mpendwa, uweze kukomaa na kuzaa matunda. Yaani ulikuwa unatumikia Mungu dada yangu, saa ile tu Mungu ako karibu kukubariki, ndio tu umedanganyika na the deceitfulness of little riches. Utajiri kidogo kidogo, pesa kidogo kidogo zinakutoa kwa Mungu ambaye ako na mawazo ya miaka yako ya milele. Na kuombea sana kwa jina la Yesu. May God help you. I close by saying, may God help us today that money will become our servant. Pesa ni mtumishi wangu, nikitaka kununua kitu I use it as my servant, but money will never master me. And I pray for you. Let whatever God gives you never master you. If you want to see the next blessing, make what God has given you a slave. May you master what God has given you. That nothing can stop you from going into the presence of God. That that car cannot stop you from going to church. That that house cannot stop you from going to church. That that marriage cannot stop you from going to church. Oh my God. Hey, I must be here. Take care of my husband. I want to take care of my husband. I want to tell you, man will die. I tell you, man will die one day. We shall all perish one day. What is it that is getting you from God? What is it that is getting you away from the presence of God? Man who is here today and tomorrow is not there. Man who is breathing today and tomorrow is damp. Man. Hey, you know, Pastor, I've got to take care of my hubby. Mungu akusaidie sana. Hebu na tuombe. My Father, my God, I pray for my listeners today, ya kwamba Bwana, neno hili lako Bwana lisiwe kama mbegu iliyo katika miiba. Wengi hata ninapozungumza saa hii, kilichokuwa ndani yao kimeanza kufinywa na miiba. Huduma ya uimbaji imeanza kufinywa na miiba ya shughuli na utajiri wa dunia. Huduma waliokuwa wanakutumikia Bwana imeanza kufinywa na shughuli za dunia. My Father, my God, I pray for them, O God. I pray for them, my Father. Wengine Bwana walikuwa wazuri kabla hawajanunua vitanda, lakini leo wameweka vitanda nzuri 6x6 na duvet nzuri, zimeanza kufinya masaa yao ya maombi. They can now not wake up early. God, I pray for your help upon your people, that they may not lose what you intended for them to have in 2026. Wape neema Bwana.